Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida jukumu lako ni moja tu, kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na washikaji zako kupitia sehemu mbalimbali ambazo wanaweza kuenjoy na kujoin na sisi kupitia Mwendokasi TV, lakini pia unaweza kutufollow kupitia ukurasa wa mitandao ya kijamii hasa Instagram, pale andika Mwendokasi TV, tunakuja pale tufollow, tupige story nyingi zaidi kuhusiana na story mbalimbali, au sio bana? Mimi naitwa Falcon pale Instagram, pia Falcon Life underscore ni mzuka kinoma. Sasa Zuchu na Diamond wako zao Ufaransa. Diamond ameenda kwa ajili ya tour yake ya kimuziki, lakini pia Zuchu amemjoin na tuliona wakiwa na Zuchu alikuwa anafanya shopping pande fulani za Ufaransa, lakini pia jana usiku ama usiku kuamkia leo alikuwa dina Diamond, Zuchu, Liza pamoja na DJ Vasley, ambao hii ndio timu ya Diamond ambayo amekwenda nayo Ulaya kwa ajili ya tour yake yanayopita kwenye nchi mbalimbali. So later on Diamond ameposti video fupi wakiwa wanaonekana kama Diamond na Zuchu wako location wakiwa wanashoot video fulani hivi, yani kwa jinsi ambavyo wanaonekana kama watu ambao wanashoot video. So pengine pia tunaweza kutegemea ngoma nyingine kutoka kwa Diamond featured Zuchu, na pengine sasa Zuchu ndio msanii ambaye anafuata kushikwa mkono ile kwa ukubwa zaidi kwenda international. Takumbuka Wasafi kabla Harmonize hajatoka, Harmonize alikuwa akipewa kipaumbele sana na kupelekwa mbele zaidi, na ni msanii pengine wa Wasafi wa kwanza ukiacha Diamond ambaye alifanikiwa kwenda mbele zaidi, kwa maana ya kwenda international zaidi. Alipewa kolabo nyingi sana Diamond, wakaenda wakafanya kolabo ziliboom. Tutakumbuka kolabo kama Bado, kolabo kama Kwangwaru, lakini pia na nyingine nyingi ambazo wamewahi kufanya pamoja. Lakini pia ukija kuangalia baadaye alikuja akapewa Rayvanny pia privilege kubwa sana Diamond Platnumz, wakafanya ngoma kama Salome ambayo ilimpa Rayvanny ukubwa kwa kiasi chake, lakini pia alikuja kufanya ngoma ambayo ilifanya vizuri kwa muda mfupi kisha ikafungiwa, kwa maana ile nyimbo yao ya Mwanza. Lakini pia baadaye walikuja kufanya Tetema, ngoma ambayo imekwenda zaidi kuliko pengine ngoma nyingi za Rayvanny, so alikuwa pia naye akipewa mileage yake. So sasa hivi tunaona Zuchu anapewa collab nyingi zaidi na Diamond Platnumz, wameshafanya collab zaidi ya 3 4 hivi na wanakwenda pengine ku release ngoma ya 5. Kwa hiyo tutegemee labda Zuchu ndiye msanii wa Wasafi ambaye kwa sasa ni biashara ambayo inapelekwa zaidi nje, kwa maana biashara ambayo inapelekwa zaidi international. Ikumbuke pia sasa hivi amebaki Lava Lava, Mbosso pamoja na yeye, kwa maana ya Zuchu, na Zuchu anaonekana kwenda zaidi international kwenye tuzo mbalimbali, tunamuona kwenye shows mbalimbali international amekuwa akienda. Kwa hiyo pengine pia nafasi sasa ya yule msanii wa Wasafi ukiacha Diamond ambaye anapewa shavu zaidi la kupelekwa international limemdondokea mwanadada Zuchu, na tayari tunaona ngoma ambazo amefanya na bosi wake zimekuwa zikienda poa, au sio bana? Hata ngoma kwenye EP ile Diamond ya Mtasubiri Sana ni moja kati ya ngoma ambayo ina privilege kubwa, imeenda kinoma, lakini sasa hivi wanakwenda pengine ku release ngoma yao nyingine ambayo hatujui ni Diamond featured Zuchu au Zuchu featured Diamond, lakini tutegemee mkwaju kutoka kwao anytime soon kuanzia sasa. Tuambie wewe unahisi vipi, kwa sababu hayo mimi ni hisia zangu kwamba huenda Zuchu ndio msanii wa Wasafi ambaye kwa sasa anakwenda kupewa nafasi ya kupenetrate zaidi international kuliko wenzie. Wewe maoni yako ni yapi? Tuachie hapo comment, subscribe, like, share. Tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hili swala. Unahisi Zuchu ndo the next msanii ambaye anapewa nafasi kubwa zaidi ya kupelekwa international na Wasafi, au ni hisia zangu tu? Wewe unaweza kuwa pia una hisia zako, labda unahisi fulani atapewa privilege zaidi, lakini mimi ninavyoona ni kama Zuchu anapewa zaidi nafasi sasa hivi ya kuwa msanii wa Wasafi ambaye inabidi ya penetrate zaidi nje baada ya Rayvanny kuondoka, na sasa hivi inaonekana Diamond ni mkubwa sana, yeye hatuwezi kumzungumza kwenye hili, lakini Zuchu anaonekana anafuatia hapo. Ndio ametanguliwa na Mbosso na mtu kama Lava Lava kwenye kuanza kufanya kazi kwenye lebo, lakini still anaonekana yeye soko la nje limekubali kwa namna fulani, amekuwa akifanya show na tour, so nahisi labda anakwenda kupewa nafasi ya kuwa msanii wa namna hiyo. Acha comment yako hapo, lakini pia tufollow IG pale natumia Mwendokasi TV. Mimi naitwa Falcon pale Instagram Falcon Life underscore. For now ladies and gentlemen, mimi na sign out.